Naam, ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni wenyeji klabu ya Yanga ikiwakaribisha Medeama kutoka kule Kumasi nchini Ghana. Katika msimamo wa kundi D, Al Ahly anaongoza akiwa na pointi 5 akifuatiwa na Medeama wenye pointi 4, huku CR Belouizdad akishika nafasi ya tatu akiwa na pointi 4 na klabu ya Yanga ikiburuza mkia katika msimamo wa kundi hilo ikiwa na pointi 2 pekee. Ni mchezo ambao klabu ya Yanga kwa vyovyote vile inatakiwa ishinde mchezo huu ili ipate pointi 3 muhimu na kuweza kukaa nafasi ya pili katika msimamo wa grupu D ili kujihakikishia nafasi zaidi ya kucheza robo fainali. Ni mchezo wenye hisia kubwa kwa maana ya pande zote mbili, huku Medeama wakihitaji pointi 3 muhimu na kuweza kukaa katika kilele cha msimamo huu, lakini pia klabu ya Yanga wao wanahitaji ushindi, yani ushindi ni lazima kwa klabu ya Yanga ili waweze kuendelea kusonga mbele kwa maana ya kujihakikishia mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Ni kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa, wachezaji wote wapo fiti kabisa kwa ajili ya kuweza kutoa raha kwa wananchi, kutoa raha kwa watazamaji, kutoa raha kwa viongozi, ikiwa leo imepewa siku ya GSM Day kwa maana ya tajiri ambaye amewekeza fedha nyingi kwa ajili ya kufanya usajili mzito ambao unaleta furaha kwa wanajangwani. Hivyo tushuhudie mchezo wa kiushindani, tushuhudie mchezo mzuri, tushuhudie mchezo ambao utakuwa na hisia kubwa kwa maana ya klabu ya Yanga wao wanahitaji pointi 3 muhimu ili waweze kufanya vyema zaidi na kujihakikishia nafasi zaidi ya kuweza kufuzu hatua inayofuata kwa maana ya robo fainali. Ni katika dimba la Benjamin Mkapa, wengi wanaita Rupaso au wengine wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Ni maneno ya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga na mashabiki wapenda soka kutoka nchini Tanzania ambao wao wanafurahia kuona timu zao zikifanya vizuri katika ardhi ya nyumbani. Na leo ni mchezo ambao utaenda kuamua nini hatima ya klabu ya Yanga, kwa maana pointi 3 watakazozipata zitawahakikishia nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele kwa maana ya kujijengea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Tusubiri kutamatika kwa dakika 90 za mchezo huu ili tuone nini ambacho klabu ya Yanga wanaenda kukifanya na nini ambacho wamekipata katika mchezo huu wa leo. Si vinginevyo ni pointi 3 muhimu ambazo zinahitajika ili Yanga aweze kuwa katika mikono salama ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali. Salia hapa hapa, nitakusogezea update zote za mchezo huu na mengine zaidi ambayo yatajiri katika mchezo huu. Usite kusubscribe channel hii ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na nikutakie wakati mwema.